وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo tunaendelea na ndo tunaanza rasmi kitabu chetu baada ya utangulizi wa hapo jana. Tulimzungumzia Ash-Sheikh Al-Mujaddid Ash-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Tulizungumzia jana sira yake, tukasikia mihanga aliyoifanya na tukasikia mazito aliyoyafanya, aliyompitia. Kwa hivyo leo tunaanza mwanzo wa risala katika risala zake ambayo ni Nawaqidul Islam, kwa jina kwa tafsiri nyepesi ni vitenguzi vya Uislamu. Wengine wanazuoni wanaita kwamba ni nawaqidu la ilaha illa Allah, ni vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Zama zake Sheikh, kama tulivyosikia, watu walikuwa wanaishi wamebobea na wamezamilia ndani ya shirki, na wanadai kwamba ni Waislamu, wanajiona wao ni Waislamu, lakini alikuwa mambo ambayo wanayafanya yanakuwa ni sababu za wao kuwa nje ya Uislamu. Kwa hivyo Sheikh rahimahullah akatunga hii risala ili kusaidia umma, watu waelewe ni mambo gani ambayo ukiyafanya inaweza ikawa ni sababu ya wewe kwenda nje au kuwa nje ya Uislamu. Ndiye miongoni mwa hayo Sheikh akatokea haya mambo kumi, tisa, kumi, barakallahu fikum, mambo ambayo mtu akiyafanya, ukifanya moja katika hayo, wewe unakuwa tayari uko nje ya Uislamu. Kwa nini ndugu zangu? Ili watu watanabahi neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa ni neematul Islam, neema ya Uislamu. Baada ya kutuumba sisi ni binadamu, Allah hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu, na ndiye maana yeye mwenyewe akatufunza tuwe tukishukuru kwa hiyo neema. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, kwamba tunakushukuru ewe Allah ambao umetuongoza katika neema hii ya Uislamu. Tusingelikuwa ni wenye kuongoka kama Allah mwenyewe asingetaka. Sio ujanja, maana kama ingelikuwa ni ujanja wako wajanja zaidi yetu. Sio mali, kama ingekuwa ni mali, wenye mali wako wenye mali zaidi yetu. Sio elimu hizi zingine zingine, ingekuwa ni hizo elimu basi wako wajuzi zaidi yetu. Wengine wanaenda kwenye, wanafika mpaka mwezi kabisa, wanafanya mambo ya maajabu, wanatengenezea masimu, wanatengeneza ndege, wanafanya mambo makubwa makubwa, lakini hawajaipata hiyo neema ya kuwa Waislamu. Kwa hivyo ukishaelewa uzito wa neema hiyo, Unatakiwa Muislamu uichunge hiyo neema, unatakiwa Muislamu hiyo neema uichunge. Ndio maana leo tutaanza kuzungumzia nawaqid, vitenguzi vya Uislamu au vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Kitabu chetu mtungaji bila shaka mnamkumbuka nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab ni Suleiman, ambaye ni katika ukoo wa Tamim. Kwa hivyo katika ujumbe wake huyu Sheikh alianza na albasmala na bismillahir rahmanir rahim, na huu ndio ufunguzi kamuigia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiandika barua anazifungua na bismillahir rahmanir rahim, na mtume katizama kayapata ya mafundisho kupitia kitabu cha Allah ambacho Allah amekifungua kwa albasmala, kwa bismillahi arrahmanir rahim. Sheikh akaandika akasema, i'lam anna nawaqid alislami asharatu nawaqid, fahamu, tambua, elewa, hakika vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10, na sio lazima eti ili mtu awe nje ya Uislamu mpaka afanye yote. Kimoja tu kinatosha kumweka mtu nje ya Uislamu. Kimoja tu kinatosha kumweka mtu nje ya Uislamu. Akatwambia al-awwal, kitenguzi cha kwanza kinasemaje kwenye vitabu vyenu? Sikusikia vizuri eh? Ni ashirku fi ibadati llahi, ni shirki katika ibada zake Allah wahdahu, wa pekee, la sharika lahu, ambaye hana mshirika. Yani mtu akiingia kwenye mlango wa shirki amekwenda na maji, na ndo ujumbe wa kwanza waliokuja nao mitume. Hawakuanza kuwafundisha watu swala, hapana. Hawakuanza kuwafundisha watu hija wala zaka wala swaumu. Ujumbe wa kwanza wa mitume wote waliokuja nao ni kuwaambia watu kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ili mpate kufaulu. Ndio ujumbe wa kwanza wa tauhid. Kinyume cha tauhidi ni nini? Ni shirki. Na shirki wakafasiri baadhi ya wanazuoni wakasema, ashirku wa huwa ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, ni kumjalia Allah mshirika. Neno shirki maana yake ni kumjalia Allah mshirika katika rububia, yani katika kazi zake, na katika uluhiyatihi, na katika ibada zake, wa asmaihi, na katika majina yake, wa sifatihi, na katika sifa zake. Hiyo ndio shirki, kumjalia Allah mshirika fi rububiyatihi, katika kazi zake Allah, wa uluhiyatihi, na katika ibada zake, wa asmaihi, na katika majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Kwa hivyo anatakiwa Muislamu awe makini, usimjalie Allah mshirika katika haya mambo ambayo tumeyazungumza hapa.
Katika kazi zake Allah ni yeye mwenyewe tu. Mfano katika kazi ya uumbaji ni yeye peke yake, simjali mshiriki. Katika kazi zake Allah kuteremsha mvua ni yeye peke yake, simjali mshirika. Katika kutoa uhai, kutoa kifo, kutoa riziki ni kazi za Allah peke yake. Kwa hivyo usimjali nini? Usimjali mshirika. Katika kutoa riziki ni yeye peke yake tu. Hizi ni kazi za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Kadhalika katika fi uluhiyatihi, katika ibada zake, uungu wake, usimjali Allah tabaraka wa taala katika kumwabudu Allah, katika kumtegemea Allah, katika kumwokopa Allah, katika kuchinja, katika kuweka nadhiri, usimjali mshirika. Kadhalika katika majina yake, na kwenye majina ya kutaga huko mbele kuna yale majina ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatumia kwetu sisi, na kuna yale majina ambayo ni yake yeye peke yake, usigusi, kama vile Al-Jabbar, usigusi, usimwiti mtu Jabbara, usimwiti, usigusi. Kwa hivyo na katika sifa zake kwenye kitabu chetu wanatuambia ushahidi wa hili jambo la kwanza, ashirku fi ibadati llahi wahdahu la sharika lah, shirki katika ibada ya Allah wa pekee ambaye hana mshirika. Wakatupa dalili ya kwanza, wakatuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kumsamehe mtu ambaye atakufa amemshirikisha. Sikilizeni vizuri tafsiri ya hii aya. Watu wengi wanajichanganya kwamba mtu akifanya dhambi ya shirki kwamba Allah hawezi kumsamehe. Maadamu angaliki mzima, akimuomba Allah msamaha, Allah anafanyaje? Allah anamsamehe. Lakini mtu akifa na amefanya dhambi ya shirki, hiyo ndo balaa. Kama mkosi ungekuwaga, tungesema huyu mtu ana nini? Ana mkosi. Ukufa mtu amefanya dhambi ya shirki. Ndiyo maana ukiwa na ndugu yako ambaye bado anaogelea kwenye ushirikina, fanya jitihada za kumlingania, fanya asbabu za kumlingania ili atoke huko, atoke huko. Maana akifia tu huko basi. Na hiyo ni katika Suratu An-Nisa'i aya 48. Vitabu vyenu hakuna eti. Vitabu hawakuweka hiyo nani. Kwa unaandika hapo vizuri. Hapo mbele, hapo mbele. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Surati An-Nisa'i aya 48. Andika hapo kitabu chako hapo. Hapo mbele liman yasha hapo. Naandika An-Nisa'i 48. Maana wewe unasema kitu unajua na reference umetoa wapi, hii aya katika sura gani? Inaweza kafikia fasi mtu akuuliza, Sheikh, hiyo aya iko msura gani? Usijikuni mkichwa bwana. Anza kujikuna mkichwa te inshallah inshallah. 48 surati Nisa. Hakika Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hawezi kumsamehe yule ambaye atakayekufa aliyakuwa amefanya dhambi ya shirki, lakini wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini atasamehe kwa dhambi zingine ila yule amtakaye. Tazama Qur'ani vijana, Allah tabaraka wa taala kuweka ili neno liman yasha ni kufunga mlango, maana kuna watu angechukulia kwamba yeye bwana yani ni mzinifu Allah atamsamehe, ni mlevi Allah atamsamehe, kwa kuwa amesema dhambi ya shirki tu, lakini Allah akaweka neno atatoa msamaha kwa yule amtakaye, na bila shaka atakayeona kwamba ndani ya nafsi yake ana moyo wa kutubia.
Ushahidi wa pili, kauli ya Allah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule atakayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah atamuharamishia pepo. Sikilizeni vizuri haya maneno, sio kwamba hatoingia peponi, pepo kwake itakuwa ni nini? Haramu. Ubaya na uzito wa dhambi ya shirki. Allah amemharamishia pepo, wa mauahu nar, na mafikio yake itakuwa ni katika moto wa Jahannam. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim wa dhulumati hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Wa dhulumati hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Na hiyo ni Suratul Maida aya 72. Andikeni, kitabu chenu hakuna. Suratul Maida aya ya 72. Naam. Sheikh akaendelea anasema, wa minhu, miongoni mwa hizo shirki sasa, adhabhu lighairi llahi, ni mtu ni kuchinja unamkusudia mwingine asiyekuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kuchinja ukimkusudia mwingine asiyekuwa Allah, shirki. Akasema, akatoa mfano, kaman yadhbahu liljinni au lilqabr, kama vile yule mwenye kuchinja kwa ajili ya jini au akachinja kwa ajili ya kaburi. Unaona leo watu wangapi leo katika Uislamu wanachinjia majini? Ni wengi tu katika Uislamu wanaochinja kwa ajili ya majini. Eti jini lake limepanda likamuomba walichinjie. Kwa hivyo watu wakichinja tu tayari wametoka ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Kwa kuwa ibada hii ya kuchinja ina mustahili mmoja tu, kichinjwa kwa ajili ya mmoja tu. Allah akasemaje ndani ya Qur'an? Fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hivyo hakuna ruhusa kuchinjia kitu kingine chochote kile, au kuchinja kwa ajili ya kutambikia, au kuchinja watu eti wanazindika sijui nyumba. Hamna hicho kitu, hamna kabisa. Kwa hivyo kuchinjia jini au lilqabri, au kuchinja kwa ajili ya kaburi. Si tukisema hivyo watu wanaona kama ni kawaida, lakini wako watu wanaenda makaburini kule, wanachinja kule makaburini, panapita mambo mengi sana kule, na haya yote ni kinyume kabisa, kinyume kabisa na mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni programu ya kitabu chetu. Tunaweka faida ndogo tu. Kwa nini mushrik Allah tabaraka wa taala amweke nje ya Uislamu? Allah jalla jalaluhu amemtoa ndani ya Uislamu. Sababu ya kwanza, sikilizeni, na ubaya wa shirki, kuonyesha ubaya wa shirki, li'annahu tashbihun lilmakhluqi bilkhaliq. Shirki ni kumfananisha kiumbe kwa muumbaji. Yani binadamu unampa cheo mpaka unampa cheo cha Allah. Kwa hivyo wanakuwa wamemdhalilisha Allah tabaraka wa taala, yani kitu ambacho Kinastahili kwa Allah peke yake, wewe unaenda unakiomba kwa mwingine. Mfano, nani mwenye kutoa riziki? Allah. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Yeye ndo mwenye anatoa riziki, hakuna mwingine. Sasa mtu anafanya biashara, biashara inahomba, anafanya biashara, biashara inaharibika, anaenda kwa mtu anapiga goti, nataka unisaidie biashara yangu iende vizuri. Huyu amechukua kazi ya Allah akampa binadamu, tayari kafungua mlango katika shirikina. Yaani kamfananisha huyu kiumbe na Allah tabaraka wa taala. Kuna mtu anamuokopa kiumbe, uoga, ibada ya uoga tutaifikiaga vizuri, tutaizungumza insha Allah nafasi yake, lakini hapa tunagusa kidogo kidogo tu. Yaani mtu anamuokopa kiumbe ule ule uoga ambao anatakiwa kumuokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatari. Ule mzee akisema kama haulali, haulali. Yaani mtu uoga mpaka unafika mtopo. Hapana. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Allah akatuambia nafsi haiwezi ikafa isipokuwa kwa ruhusa itoke kwa nani? Tena kwa wakati maalum aliouandika nani? Mrozi yao Allah. Allah. Kwa hivyo ondoa wasiwasi, ondoa uoga, usiwategemei, bali mtegemee nani? Sasa ubaya wa shirki ni kumfananisha kiumbe ukamfananisha na nani? Na muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Na katika kuonyesha ubaya wa shirki wakasema wanazuoni, ashirku huwa a'dhamu dhulm, kwamba shirki ndo dhulma namba moja, ndio dhulma namba moja. Na dhulma imegawanyika sehemu tatu. Sisi tunajuaga tu mtu bwana amenidhulumu hela yangu bwana, Swahili chetu hicho, au sio? Amenidhulumu hela yangu. Tunajua kwamba dhulma ni hiyo kati ya mtu na mwenzake, lakini dhulma ziko aina tatu. Kuna dhulma ya mtu kumdhulumu binadamu mwenzake au kiumbe mwenzake, kama vile umepora mali ya, unachukua hela za mtu unakataa kumrudishia, hii ni dhulma. Au unamfuga mnyama kisha unamfungia kula chakula afu unamfungania ndani, hii ni dhulma. Lakini ni dhulma kati ya kiumbe kwa kiumbe. Na pana dhulma ya pili kati ya mtu na nafsi yake. Dhulma ya kwanza nimesema ni dhulma kati ya, sisikii sauti, binadamu kwa binadamu au kiumbe kwa kiumbe mwenzake. Dhulma ya pili ni binadamu anaidhulumu nafsi yake. Binadamu inafikiaga wakati anaidhulumu nafsi yake. Tunamsikia Allah tabaraka wa taala anasema wama dhalamahumullah, kwamba Allah kwa kuwaadhibu hao watu hajawadhulumu Allah, walakin kanu anfusahum yadhlimun, bali hao binadamu wenyewe walikuwa wanadhulumu nini? Nafsi zao. Ni lini binadamu anaidhulumu nafsi yake? Ni pindi anapofanya dhambi. Ukifanya dhambi yoyote unakuwa umeidhulumu nini? Nafsi yako. Jitazame, jitazame, ukifanya dhambi umeidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kabisa, unatakiwa uwe makini. Naam. Kwa hivyo hiyo ni dhulma ya binadamu anaifanyia nafsi yake. Dhulma aina ya tatu ni dhulma ya mja au kiumbe anamfanyia muumba wake, yaani binadamu kumdhulumu Allah. Mwa mnasikiaje hilo neno? Kuna watu wana roho ngumu, yaani binadamu Anamdhulumu yule aliyemuumba Allah tabaraka wa taala. Ni wakati gani? Wakati mtu anafanya dhambi ya shirki. Yaani mtu akifanya shirki anakuwa amemdhulumu nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa amemdhulumu Allah, amemdhulumu Allah. Sasa wewe fikiria, wallahi, binadamu anamdhulumu Allah, siku ya kiyama mkikutana naye utasemaje? Ndiye maana washirikina hawatokuwa na neno mbele ya Allah tabaraka wa taala, hawatokuwa na neno, hawatokuwa na neno kabisa, maana dhulma yao imepita kipimo. Katika surati Luqman aya 13, Luqman alikuwa anamuhusia mwanaye akamwambia, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo dhulma nambari moja ni kumdhulumu nani? Wakati gani? Wakati mtu amefanya nini? Amefanya shirki. Sasa wewe binadamu tu hapa, hebu chukua mfano umdhulumu chef de quartier, kiongozi wa kata, umdhulumu, abijue kama umemdhulumu, sutahama mtu. Ndio chef de quartier huyo, kiongozi wa kata huyo, mtu mdogo wa chini. Sasa kumdhulumu rais, rais amekaa nasikia kwamba wanampigia simu, kuna mtu amedhulumu nyumba yako. He? Nyumba yangu tena. Wewe ukijua ni ya rais utafanyaje? Takimbie, tahunga. Sasa unasemaje kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala? Fanya shirki akuwa amemdhulumu Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana akifa mtu amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, hakuna nafasi ya msamaha, hakuna nafasi ya msamaha. Allah hatomsamehe madhambi yake, hawezi kabisa Allah kumsamehe. Na ndiye maana Allah tumeipitia katika aya hapa, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Sura gani na aya ngapi? Suratul Maida aya ya 72 72. Allah tabaraka wa taala kata kuonyesha ubaya wa shirki, ameifanya kwamba pepo kwao ni haramu. Haramu. Hakuna mushriki ambaye atakanyaga ndani ya pepo ya Allah, hakuna, hakuna kabisa. Na mafikio yake itakuwa ni motoni. Kisha mwisho wa aya Allah akasema wama lidhalimina min ansar. Allah akatuonyesha kwamba ushahidi kwamba dhulma, yani shirki ni dhulma. Juu Allah anazungumzia shirki, kisha mwisho anasema na madhalimu hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru, hapatokuwa mtu wa kuwatetea, hapatokuwa mtu wa kuwasemea, hakuna. Dhambi ya shirki, dhambi ya shirki haitoshi. Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu ya kwamba mushrik huyo ataishi motoni milele na milele. Naona ubaya wa shirki. Ndio maana vijana, iko haja tuanze kuisoma aqida, tusome tauhidi, bado tungali chini. Uinukie, umekuwa uko mwana tauhidi halisi kabisa, ili ujue kitu gani cha kwanza unatakiwa ukimbie, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'wahu nar, mafikio yao ni katika moto wa jahannam.
Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ameshawahukumu kwamba watu watakaokufa na dhambi ya shirki wanakwenda motoni milele na milele. Ndiye maana hapato kuwa tofauti eti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapato kuwa tofauti kwamba mtu ni Muislamu anaishi na majini, anafanya ushirikina, anamkufuru Allah, eti awashangae manaswara. Kwa kuwa wote hukumu yao mbele ya Allah itakuwa ni moja tu. Wote hukumu yao itakuwa ni moja. Na katika kuonyesha ubaya wa shirki, Allah tabaraka wa taala amehukumu. Katika kuonyesha ubaya wa shirki, anna shirka yuhbitu jamia al-a'mal, yani mtu akifanya dhambi ya shirki matendo yake yote yataporomoka. Na cha kwanza kuporomoka ni Uislamu wake. Allah anavunjilia mbali Uislamu wake, na mtu akishapoteza Uislamu basi anakuwa hakuna kingine chenye amebakia nacho. Kwa hivyo shirki inamfanya mtu matendo yake yote yaporomoke, yani hija inaporomoka, swala zake zinaporomoka, swaumu zake zinaporomoka, sadaka zake zinaporomoka, ibadati zote atakazozifanya zinaporomoka. Na akifanya ibada maadama ni mushriki hazikubaliwi mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari na ubaya wa hichi kitendo cha kumshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Ndiye Allah akasema katika suratu Al-An'am aya ya 88 katika 28, Allah akasema katika suratu Al-An'am, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Allahu akbar. Huyo ni uongofu wake Allah, anamuongoza kwa uongofu huo amtakaye. Na hii ni ile hidaya ambayo haswa ya Allah, maana pana uongofu wa mtu kumuongoza mwenzake. Bana, hii njia ya kwenda Samariro utapita wapi? Unaambiwa utapita hivi. Umemuongoza kumuongoza, umemuongoza. Au unamkuta mtu yuko anafanya makosa, unamuongoza, bana, acha hivi hivi ni hivi, unakuwa umemuongoza. Lakini uongofu wa kutoka kwa Allah ni ule unamtoa mtu ndani ya njia mbaya na kumweka katika njia nzuri, mtu akaacha maasi yake. Hakuna mwana uwezo wa hicho kitu isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndiye Allah anasema dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, huyo ni uongofu wake Allah, anamuongoza kwa uongofu huo amtakaye. Kisha Allah akasema min ibadi, katika waja wake. Kisha Allah akasema walau ashraku, laiti watu wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala, la habata anhum ma kanu ya'malun, yataporomoka yote waliokuwa wakiyafanya. Unaona hatari, Allah anaporomosha kila kitu kuonyesha ubaya na uzito wa dhambi hii ya nini? Ya shirki. Ubaya na uzito wa dhambi ya shirki. Na ndiye maana hapa duniani Allah tabaraka wa taala akawahukumu, akawapa vipigo vya hapa duniani. Katika vipigo vya duniani, aqabahumullahu tabaraka wa taala bilkhawfi. Allah hapa duniani washirikina, katika vipigo vyake aliyowapiga ni kipigo cha uoga. Hakuna watu waoga kama washirikina, hakuna watu waoga kama washirikina. Ndiye maana utamkuta kwenye yuko mushriki akiota tu ndoto anaamkia kwa mfumo wake, Leo nimeota ndoto, nimeota kabisa, nasikia naona ni hatari, nimeota ng'ombe zinanikimbiza. Sasa kama ng'ombe zinakimbiza, tatizo liko wapi? Oh, nimeota watu bufupi bufupi na watu warefu warefu wananikimbiza. Sasa ndio iwe aje? Chomoeni pale pale. Chomoa hapo. Kwa hivyo kwa kuwa ni mushrik, akiota tu ndoto ya hivyo anakosa usalama ndani ya nafsi, anakuwa na uoga wa hali ya juu, bali inafikiaga mushriki anahama nyumba kwa anakimbizwa na panya. Mnaona panya hii ndani ya nyumba inapita tena, hii panya sio bure, hii panya sio bure, hii nyumba kwa kweli mimi naona hii nyumba ni nyumba ambayo anahama panya. Ni kipigo kapigwa na nani? Kwa ajili ya kufanya dhambi ya nini? Ya shirki. Allah akasema hayo ndani ya kitabu chake kitukufu kwamba atawapiga hicho kipigo katika Suratu Al-An'am aya ya 82 82, kipigo cha Allah. Allah anasemaje? Kuonesha vipigo anawapiga hao watu, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah anasema hakika ya wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa taala kisha hawakuchanga imani yao na dhulma. Dhulma tumesema ni nini? Dhulma tumesema ni nini? Ndio tafsiri ya nini? Ya shirki. Wale waliomwamini Allah kisha hawakuchanga imani yao na ushirikina, hawakuchanga imani yao na dhulma ya kumshirikisha Allah. Allah akasema ulaika lahumul amnu, hao ndo watakuwa na amani. Wenye wakufanya nini? Shirki. Wenye wakumshirikisha hao ndo watakuwa na nini? Na amani. Bimaana wenye kufanya shirki hawatokuwa na amani, na ndo maisha yao. Watu wanaishi kila kitu. Wana mfano mdogo, kuna wakati usiku hapo nje hapo usiku imbwa zinalia na uani paka zinalia na juu ya nyumba kihuna kinalia hibu. Naona hiyo vitu vitatu bikikutanika kwa pamoja, mtu anahama hapo hapo. Make imbwa zinabadilishaka sauti, unasikia sauti inabadilika. Paka uani zinamuita jina Maua, Maua, Maua kwenye kwa ntetemeka. Juu ya nyumba kihuna hi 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 hi. Watu wengi akisikia kihuna, hasa washirikina, anatoka na kijinga cha moto. Kijinga cha moto, we kihuna, we wa kheri. Yani akili ya washirikina iko kichwa chini miguu juu. Hali ya kuwa kwa mtu mwenye tauhidi hizi sauti tatu zikikusanyika ndo zinakufanya upate usingizi mzuri. Maana imbwa na sauti yake na paka, kihuna huku juu ni baze hi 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 hi, halafu paka huku ni kasauti kasolo, imbwa kati kwa kati. Ukiunganisha hizi sauti haujasinzi, si kaswida hiyo, kaswida, unalala usingizi mzuri. Lakini washirikina hawalali. Kwa nini? Allah amewaahidi ya kwamba atawapiga kipigo cha uoga, kwa kuwa atakaowapa amani na utulivu ndani ya nafsi ni watu wa tauhid. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakuwa na amani, watu wa tauhid ambao hawakuchanga imani yao na ushirikina, watakuwa na amani, na hao ndio ambao wameongoka. Kwa hivyo katika vipigo vya Allah tabaraka wa taala atawapiga washirikina ni kuwapiga vipigo vya uoga.
Kipigo kingine ambacho Allah tabaraka wa taala atawapiga washirikina hapa duniani, na hili jambo tunalisema na uchungu. Mtu mushriki akijulikana wazi kwa shiriki yake, akija kwa mzazi wako kwamba anataka aowe katika familia, haijuzu kumpa mwanamke, haijuzu kumuoza mushriki, ni haramun. Maana kumpa mshiriki mtoto binti yetu ni kuvunja imani ya huyu binti, bimaana na yeye anaenda kuwa nani? Mshirika, anaenda kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Allah akasema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya 221, wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, kwamba msiwaowi wanawake washirikina mpaka waamini. Yani anajulikana ule binti, ndio tunapenda kuwatahadharisha, tunatahadharisha. Yani mtu anaona kuwa na majini eti ni fahari. Mimi nakuaga na majini, sema nakuaga na mashetani. Ndio ni fahari hiyo. Akijulikana huyu majini yake, sijui amekuwa ni mganga, sijui anakuwa anatibu, haijuzu mtu kumuoa, haijuzu kabisa. Allah anasema msiwaoe washirikina mpaka waamini. Na Allah akazungumza akageuza, tumechukua tu sehemu ndogo ndogo, na akawaambia wanawake sasa kuhusu upande wa wanaume wakija kutafuta wanawake, wala tunkihu lmushrikina wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, hatta yu'minna, msiwaozi washirikina wa kike wanawake mpaka waamini. Wala tunkihu lmushrikina hatta yu'minu, na msiwaozi washirikina wanaume muwape wa binti wa Kiislamu mpaka na wenyewe waamini. Sikiliza ile neno hatta yu'minu ni kuonyesha ya kwamba washirikina hawana nini? Hawana imani. Washirikina hawana nini? Hawana imani. Imani yao ni ya kishirikina, ya kishaitani. Msiwaozi mpaka waamini imani ya Kiislamu. Kwa hivyo hivi ni vipigo ambavyo Allah tabaraka wa taala anawapiga washirikina. Lakini leo mnasemaje? Watu wanatizama hela tu, au sio? Linakuja lijamaa ni mfumo, anajulikana, mpiga ramli wazi, anakuja kutafuta binti, watu wanampa. Wallahi, mushriki kabisa wa wazi, watu wanampa. Eti bana, kila mtu na kaburi yake, wakina mchumia tumbo hao. Unaona? Tumbo linawahangaisha watu mpaka wanasahau kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Katika vipigo vingine Allah amewapiga japokuwa havifanyiki. Akifa mtu katika shirki, la yusalla alaihi, hakuna ruhusa ya kumsalia, hakuna ruhusa ya kumsalia. Wala yughassal, wala hakuna ruhusa ya kumuosha kama maiti ya Kiislamu tunavyoiosha. Wala yudfanu fi maqabiril muslimina, wala hakuna ruhusa ya kumzika makaburi ya Waislamu, bali wakaongeza wanachuoni, wala hakuna hata ruhusa ya kumzika hata kwa makaburi ya Wakristo. Yani mtu akifa amefanya dhambi ya shirki, hatuna ruhusa si kumsalia. Leo watu wanayatizamaga leo hayo, wanatizama tu cheo chake tu, kwa ni mfumo, kwa ana hela, ndo watu wanajaa juu ni kilio cha nonsi, wanaenda kula tu, kula maskini, lakini dini hawatazami, hawatazami dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo haijuzu kumsalia, haijuzu kumuosha, haijuzu kumzika katika makaburi ya Waislamu. Yaani huyu mtu akifa tunampeleka jangwani, huko porini, tunachimba lukishimo, sio tunachimba kaburi, tunachimba lukishimo, tumemkunja mblanketi, tunamkunja mumrago, tunatupa. Tunafanyaje? Tunatupa. Huyo ni mushriki. Kwa hivyo Tuchunge sana hilo jambo. Hivi ni vipigo vya Allah, na katika vipigo vya Allah tabaraka wa taala, mushrik la yadkhulu makkata, hana ruhusa kuingia katika mji wa Makka. Mushrik hana ruhusa kuingia katika mji wa nini? Wa Makka. Hana ruhusa, hana ruhusa, labda ajifiche, lakini akijulikana hakuna ruhusa, hakuna kabisa, hakuna ruhusa, hakuna ruhusa ya mushriki kuingia katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun, enyi mliyemwamini Allah, hakika ya washirikina ni nini? Ni najis. Fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, hawana ruhusa ya kusogelea nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Tazama, lakini najisi inayozungumzwa sio najisi kwamba ukimgusa mushriki utakuwa hauna udhu. Aa, ni najisi i'tiqadi katika imani yake, sio najisi ile ambayo ni hisia ambayo unaweza kaigusa hivi. Aa, kwa hivyo hana ruhusa kuingia Maka, na haitoshi, akifa mtu ni mushrik, hatuna ruhusa si kurithi mali yake, na wala Muislamu akifa na yeye hana ruhusa ya kumrithi maadama ni mushrik. Kwa hivyo hivi ni vipigo ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviandaa kwa ajili ya watu kama vile hawa wenye kumshirikisha Allahu tabaraka wa taala. Tutagusa kidogo nambari 2, lakini tutakuja kuizungumzia ingalao kidogo, maana hatutoe sherehe kubwa sana. Tutakuja kuizungumzia wiki kesho. Namba 2, sema kwenye vitabu inasemaje? Ehe, twende pamoja
من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا.
tena, rudieni hemo.
من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا.
Naam, hicho ni namba 2 katika vitenguzi vya nini? Vya Uislamu. Man jaala bainahu wa baina Allahi wasaid, wenye kujalia baina yao na Allah, mwenye kujalia baina yake yeye na Allah akajalia viunganishi, naita ni Wafaransa intermediaire, yani badala ya kumwomba Allah direct unapitisha maombi yako kwa mwingine, kama wanavyofanya manaswara katika maombi yao wanayapitisha kwa Bikira Maria. Dosie inaenda kwanza hapo, Bikira Maria anaanza kuijifunza kama atafanya miezi mingapi huko unapondekana. Kisha Bikira Maria anaipeleka kwenye biro ya Bwana Yesu. Bwana Yesu naye anaijifunza, mwisho anaisahau ndani ya kabati. Ndio maana sisi ni direct unajizungumzia pamoja na nani? Na Allah, moja kwa moja. Sasa atakayejalia baina yake yeye na Allah viunganishi, yani vitu vya kumfikisha kwa Allah tabaraka wa taala, huyo sio tu hayo tu, yad'uuhum, yani dua zake akawa anawaomba hao. Kuna watu wamejiita eti wenyewe eti ni mawalii, eti ni masharifu, vyeo bandia venye watu wamejipajipa hivi. Sasa wanawaomba hao, wayasaluhumu shafaa, na wanawaomba uombezi.
Wanawaomba utetezi wawatetee mbele ya Allah. Wayatawakkalu alaihim, bali wanawategemea kabisa. Akifanya hivyo mtu kafara ijmaa, kwa kukubaliana kwa wanazuoni wote, huyo mtu amefanyaje? Amekufuru, amekufuru, amekufuru. Kwa hivyo chunga sana. Ibilisi alaihi laana anamuonyeshaga mtu ya kwamba wewe ni mtenda mazambi, weye Allah hakupendi, kwa hivyo hata ukiomba dua Allah hatosikia. Sasa anakwambia ungemsogelea mzee fulani, ule ni sharifu, ule ni wali, yeye ndo akuombee kwa Allah. Astaghfirullah, kiumbe ndo akuombee kwa Allah. Sasa mtu anakuwa anaona kwamba dua zake zipite kwanza pale pale ndo asume mbele, dosie isogee huko. Subhana, haya ni mambo ya duniani. Watu wanafanya mambo sawa, watu wanachukua mambo ya duniani wanataka kuweka upande wa Allah tabaraka wa taala. Hicho kitakuwa ni kitenguzi nambari 2 ambacho tutakizungumzia siku gani? Siku ya Alhamis insha Allah, jeudi ndo tutaendelea darsa letu la vitenguzi vya Uislamu. Tutaanza nambari 2 na tusogee mbele kidogo. Leo insha Allahu taala tutasimamia hapa, alafu tutasimamia.